الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فصوموا 30 يوما. الحديث رواه مسلم. وعند النسائي: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن حال بينكم وبينه سحاب فكملوا العدة. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwepo hapa kwa wakati huu. Tuligusia kidogo wakati wa dhuhuri, tukasema tutakuja kuzungumzia umuhimu wa Islamu kuingia kwenye ibada kwa yakini. Ibada hazifanywi kwa mazoea, bali ibada zinafanywa kwa ilmu na kwa yakini na kwa mujibu wa taratibu zile ambazo ima ikawa taratibu hizo umebahatika kuwa ni ibada iliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, au inawezekana ni ibada ambayo imeungwa mkono na misingi mikuu ya sheria, na si lazima kwa mantiki hiyo kwenye ibada kama hiyo ambayo imeungwa na msingi mkuu wa sheria, lakini ikakosa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikabahatika kupata maneno ya jumla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda ikawa ni kesho kutwa. Tutakuja kuzungumza baadhi ya maoni na maneno ya baadhi ya wanazuoni ambao wamezungumzia kuhusiana na muandamo utakavyokuwa kwa mwaka huu 2024 au 1445. Masala hii ni masala ambayo ina khilafu na miaka mingi watu washazungumza na washataja hoja za upande huu, hoja za upande huu, na wakataja machambuzi mengi ambayo wakati mwingine kwa mtu wa kawaida yanamchosha hata kuyasikia, machambuzi ambayo yanamuumiza kichwa hata kuweza kuyadiriki yale maana yaliyokusudiwa. Nimekusudia kwa leo tunapotizama hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tuzitizame katika mtizamo, kutizama vile vile na mwenendo ule alokwenda nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao umethibiti na masahaba vile vile wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in na pengine na tabi'i tabi'in na kufuata baada ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wana hirs katika kufanya ibada kiasi ambacho miongoni mwao wakawa wanafanya vitu ambavyo si sahihi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tasumu. Kuna riwaya nyingine, yani hadithi hizi wanazotumia wanazuoni kwenye masala hii ya khilafu sio aya ya Qur'an. Kinyume na vile wanavyofahamu watu. Tumetanguliza hapa kusoma aya ya 183, Sheikh katusomea hapa, na aya ya 184, 85, 86 akatusomea na 87 katusomea. Takriban aya hizi tumezisikia katika sura al-Baqara. Aya ya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra. Hii haina tafsiri ya kusema atakayeuona mwezi, kwa Kwa sababu hapa pametumika neno ash-shahr, na ash-shahr katika ru'ya ya lugha ya Kiarabu, mtu anapotizama kuona mwezi hasemi raaitu shahran, anasema raaitu qamaran au raaitu hilal. Alhilal ndio inayotumika zaidi, yani ru'yatil hilal. Alhilal ndio ule mwezi muandamo ndio unaotumika. Sasa neno hii ash-shahra na neno shahida iliyotumika hapa kwenye hii aya, manake hii ni hukumu maalum inaendana na aya zinavyokwenda hapo mbele. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan au ala safarin, ikafahamika moja kwa moja, na ndio takriban itifaki ya wanazuoni. Neno shahida hapa na neno ash-shahra ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na sio al-hilal. Na neno shahida hapa manake hadhara. Kwa hiyo atakayekuwa amehudhuria muandamo wa mwezi katika mji wowote na yeye hakuwa msafiri na si mgonjwa, bali anatakiwa afunge. Kwa hiyo inazungumzia mtu aliyekuwa mukim na sio mtu aliyekuwa musafir. Kwa hiyo hapa hapana hoja yoyote inayozungumzwa kwenye aya hii katika suala la kuangalia mwezi. Suala la kuangalia mwezi katika sheria ya Kiislamu limepatikana kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walikuwa wanapupa sana kiasi ambacho wengine walikuwa kama hivi leo mfano mwezi 28 au kwa hesabu ya maeneo mengine mwezi 29, kesho ni mwezi 30, na ndiyo hiyo inaitwa yaumu shak. Yaumu shak kwa sababu gani? Maana yake mwezi 30 mara nyingi mtu anakuwa jana umeandama, leo ni siku ya mwezi huu uliomaliza au ni siku ya mwanzo ya mwezi ujao, ndio maana ikaitwa yaumu shak. Kinyume na wanavyofahamu kiuharaka haraka watu wengi, unaposema siku iliyokuwa na shaka ni siku ya mwezi 29. Si siku ya mwezi 29. Kwa sababu katika mwezi wowote siku ya mwezi 29 haiwi siku ya shaka hiyo. Hiyo ni 29, manake ni uhakika uko nayo katika mwezi wako uliokuwa nao. Kwa hiyo hiyo ni siku ya uhakika, haitwi siku ya shaka. Siku ya shaka ni siku ya 30, kwa sababu mwezi wa Kiarabu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu ash-shahru hakadha au hakadha, mwezi ima ni siku 29 au ni siku 30. Kwa hiyo 29 ni hakika, mwezi wowote hauwezi kupungua 29, hauwezi. Ima utakuwa 29, ima utakamilika utakuwa ni 30. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo siku hii ya shaka masahaba walikuwa wengine wanaazimia kuifunga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, akasema la tasumu hatta tarawul hilala fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30 yawma. Kwa mujibu wa riwaya zilivyokuja katika ikhtilafu ya mapokezi tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake msifunge hiyo siku, na ikawa haifai katika sheria ya Kiislamu mtu kufunga siku ambayo ina mashaka. Faida moja kubwa tunayoipata miongoni mwa faida ni ile kaida walioichukua wanazuoni wakasema, al-yaqin la yuzalu illa bilyaqin au la yazalu illa bilyaqin, yaqini haiondoshwi au haiondoki ila iwepo yaqini nyingine. Kwa mfano sisi sasa hivi tumeshasali sala ya alasiri, kwa hiyo sote tuna yaqini hasa tuko katika wakati wa sala ya alasiri. Hatuwezi kuswali magharibi mpaka tuyakinie hasa kuwa sasa hivi jua limefanya nini, limezama. Yaqini ile ndiyo inaondoa yaqini ya kuthibitisha wakati huu wa alasiri. Sawa eh? Na ndio maana kuna baadhi ya masuala mtu anaweza kauliza, mahali mtu kafunga na siku hiyo ilikuwa ni wingu, na ulipofika wakati wa magharibi akaona kama kwamba kwa mujibu wa lile wingu jua lishazama, na akala mtu huyu, sawa eh? Akala, lakini baada ya kumaliza kula kwa dakika 5 au 6 mfano, anatoka anatembea kuelekea msikitini, anasikia ndo kwanza adhana zinaanza, kuja kufuatilia akahakikisha sa muda aliyokula ilikuwa jua halijazama. Nini hukumu yake? Atasameheka hiyo siku? Hawezi kusameheka, kwa sababu yeye alikuwa na yakini ya kuwa ni mchana. Hakutakiwa kutoka kwenye ibada ya kufunga mpaka apate yakini kuwa tayari umeshaingia usiku.
Sawa eh? Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl, mpaka ingie kiza, yani mpaka kuzama jua inakusudiwa hapo, mpaka lizame jua. Na vile vile ikiwa mfano, na katika kaida hii wanataja mfano wa kuwa wewe ulikuwa usiku unakula, basi una haki ya kula, una haki ya kula mpaka pale ambapo utakapoyakinia ya kuwa sasa hivi ndio alfajiri. Sawa eh? Kwa hiyo katika msingi huu anatakiwa Muislamu atoke kwenye ibada aingie kwenye ibada nyingine kwa yakini, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fasumu 30 yauma. Mkitandiwa na wingu ikawa mwezi hamjauona, mmeshindwa kupata yakini ya kuwepo mwezi, basi hisabuni ni 29, na siku ya pili fungeni, siku ya pili kamilisheni hisabu yenu ya Shaaban, na itakuwa ni siku 30. Siku itakayofuata mtaingia kwenye ibada hali ya kuwa mna yakini kabisa. Hiyo ndio sheria, ndio inavyosema. Imamu Nasai akapokea mapokezi ya kusema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in hala bainakum wa bainahu sahabun fakammilu liddata. Kwa hiyo kinachoonekana, wanazuoni wanasema fakallafana Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu ametukalifisha sisi, wajala ru'yata alhilali ba'da istitarihi akhir ash-shahr alama walam yaj'al lana alama la ya'rifu illa an-nazr al-yasir min an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea alama, nayo ndio ule mwezi wenyewe kuandama tukauona kwa jicho letu. Tena ametuwekea kitu ambacho sio watajua baadhi ya watu tu, ni kitu ambacho cha yakini kwa kuona bi ru'ya almuayana albasariya, unaona hasa kwa jicho lako, na ni kitu ambacho unaweza ukafanya hata kama uko kwenye mji, hata kama uko mbali na mazingira yako. Yaani mtu aliyekuwa vijijini huko hana haja ya lazima apate simu, apigiwe simu, afanywe hivi. Yeye anaangalia mwezi. Mtu aliyekuwa mjini vile vile anaangalia mwezi. Aliyekuweko upande wowote ule anaangalia mwezi. Sasa hadithi hizi ndizo walizotumia pande zote mbili. Zote mbili takriban wametumia hadithi hizi hizi. Hakuna aliyetoka nje ya hadithi hizi. Taban kuna hadithi za ziada ambazo zinatia nguvu, lakini msingi wote wa sheria unaonesha ya kuwa kufunga sababu au alama kuu iliyowekwa ni kuonekana kwa mwezi, kama alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, aqimi salata liduluki shams, simamisha sala ya adhuhuri pale ambapo jua linafanya nini? Linatenguka. Kwa hiyo wewe mwenyewe hata kama uko safarini, unatembea maporini, wapi, pale popote, adhuhuri hata kama huna saa, wewe unachotakiwa ni kutizama jua lishatenguka au bado. Na jua linakuwa kati na kati pale ambapo linapokuwa kivuli chako kiko chini yako wewe mwenyewe kimekuzunguka. Kwa hiyo kutenguka kwa kivuli ni kuwa jua linaelekea magharibi na kivuli chako kinaelekea mashariki. Sawa eh? Kikielekea kidogo tu kikatoka, tayari jua lishatenguka. Ndio maana kivuli kimekuja upande wa mashariki. Kwa hiyo wewe unachofanya hapo unasali. Wanazuoni ambao waliosema na wakatangaza msimamo wa kimataifa ya kuwa pahali popote ukionekana watu wafunge, wanasema maneno haya takriban, wanasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, hadha khitabun am. Haya ni maamrisho, maelekezo ya maneno, wanaamrishwa watu wote. Famata thabatat ru'yatul hilal wajaba as-sawm ala al-jami'. Wakati wote ikithibiti pahali popote itabidi watu wafunge wote. Sasa katika machambuzi na maneno kama hayo, wanazuoni wakasema tukirudi kwenye aya, tukirudi kwenye hadithi, na tukienda hata bila kwenda katika masuala ya ibada ya sala, twende hii kwenye aya za funga. Aya hizi hizi za funga imekuja khitaba am mwanzo kabisa, yani imekuja maneno tunaambiwa sote, faman, mtu yoyote yule ambaye shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhar. Zikaendelea aya zilizokuja baada ya hapo, uhilla lakum, nyote mmehalalishiwa Lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Tunakuja kwenye maamrisho ya zile aya, ile funga yenyewe sasa. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khayti al-aswad min al-fajr. Kuleni, kunyweni, zote hizi khitaba am, yani zote hizi tunaamrishwa sote. Lakini je, umemwona mtu anayekula baada ya kusikia tu nchi fulani jua limezama na yeye huku anakula vile vile hata kama jua halijazama? Hakuna kitu hicho, hakuna kabisa. Na vile vile wakati wa sala ukiacha, kwa sababu hizi aya zote hapa zinahusu funga. Wakulu washrabu, wakulu amri hiyo, washrabu amri hiyo, nayo vile vile ni khitaba am. Na ikaendelea thumma atimmu siyama, ikisha timizeni funga mpaka ila layl, zote ni khitaba am. Lakini kila mmoja hatujapata kusikia mji wowote ule kuwa wamekula kwa sababu jua fulani nchi fulani limeshazama sasa hivi na yeye akala. La, hata katika maeneo yetu tuliokuwa nayo katika hii Tanzania, kwa maeneo ya mbali tunasikia Kigoma, wapi wapi huko, vile vile na wao hawafuati hayo, hawatizami nyinyi huko limezama wakati gani. La, hakuna kitu hicho. Sambamba na hayo, kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaikum, mkitandiwa na wingu. Wanazuoni wakasema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba na anawaamrisha watu wote Waislamu katika maeneo yao yote watakapokuwa kwenye ibada ya kutizama mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo hapa kwanza tunapata faida ya kuwa kuhangaika ukautafuta ule mwezi na ukashughulika na masuala haya mpaka ukaingia kwenye ibada hali ya kuwa wewe una yakini na una utulivu, ni wajibu wa kisheria. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo jambo la wajibu halitimii ila ulifanya hilo, nalo linakuwa ni wajibu vile vile kisheria. Kwa hiyo tukiacha sote tukasema bwana hatuhangaiki, hatutafuti mwezi, hatutafuti chochote, basi tutakuwa tunalolifanya sisi ni kinyume na sheria. Maanake itakuwa ule wakati tumeupuuza na tumekuwa tumedharau yale maamrisho, hatutafuti jinsi gani ya kupata yakini katika ibada yetu tunayoelekea ya kufunga. Sasa Mtume swalla sallam aliposema sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaikum, mkitandiwa na wingu, suala linakuja, jua linatizamwa, mwezi unatizamwa baada ya jua kuzama. Maeneo tofauti yapo ambayo kwa nchi tofauti na nyingine ni nchi ambazo ni nchi hiyo moja, lakini yanatofautiana nyakati za kuzama jua. Hakuna mtu yoyote tunaosikia duniani anatizama jua kabla, anatizama mwezi kabla ya jua halijazama. Haijawahi kutokea hiyo. Ijapokuwa taarifa zinatolewa mapema, kama hivi tutasoma leo, kuna taarifa zishatolewa tayari, sawa eh? Jua halijazama wala siku yenyewe haijamaliza, lakini watu washatoa taarifa tayari kabisa. Zipo taarifa, mpaka taarifa ya siku ya Idi ishatolewa tayari kabisa. Sasa lakini kwa hali yoyote kisheria, watu mpaka wakishakumaliza kuswali alfajiri magharibi ndio wanatoka wanaenda kutizama jua. Sasa kwa kuwa maeneo yao tofauti na vile vile hali ya hewa zao zinakuwa tofauti. Kwa mfano hapa tulipo sisi, kila mmoja siku mbili hizi au muda wiki hizi tulizokuwa nazo anapiga kilele, hali ya hewa ni joto kweli kweli. Lakini ukitoka hapa ukaruka kwa muda masaa 5 tu, au pengine hata hapo kwenye nchi ya hii yetu sisi ya Tanzania na nchi nyingine tofauti, unakuta huko hali ya hewa ni baridi, na pengine unaweza kukuta hata jua kuliona vile linavyozama kwa jicho lao hawalioni, achilia mbali kuona mwezi, kwa kutokana na hali ya kutandiwa na wingu, kutokana na hali ya hewa ya eneo husika. Sasa Mtume swalla sallam anaposema kuwa wewe pakitandiwa na wingu, basi amri ya Mtume swalla sallam anasema faakmilu au fakamilu aliddata. Sawa eh? Maana yake hapa zote hizi ni amri za Mtume swalla sallam. Amri ya mwanzo aliyokuambia funga ni amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga au fungeni pale ambapo uoni umethibiti.
Sawa? Na amri hii aliyoitoa nyingine, kama pametandiwa na wingu, basi hesabuni bado hamjakamilisha mwezi, kamilisheni mwezi, ni amri vile vile. Sasa zote hizi ni amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayapingiki, kama hilo tulilolisema kuwa hakuna mtu anayetizama mwandamo wa mwezi akautizama kabla ya jua kuzama, lazima asubiri jua lizame alafu autizame. Tutakuja kuona vile vile na taratibu za kisheria zinazohusu swala hili. Kwa hiyo alivyoambia masahaba zake kuwa fa in ghumma alaikum, kitandiwa na wingu, inamaanisha anazungumzia watu maalum katika maeneo yao maalum. Tuje katika utabikishaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wote wamekubaliana takriban, sijapata kuona maneno ya mwanazuoni yote anayoenda kinyume na haya, kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kutoa, ingelikuwa inawajibika kufata maeneo ya mbali basi, au kama mfano yuko Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka mjumbe Maka, au akapeleka mjumbe Yemen, au akapeleka mjumbe Iraki, au akasubiri katikati ya mwezi taarifa zinazokuja, vipi huko mmetangulia au vipi? Hakuna kitu kama hicho kabisa. Na nilipata kusoma mara moja nukuu ambayo imenukuliwa Imamu Ibn Taymiyyah, anasema hii miji ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitoa hoja ya kiakili akasema miji hii ilikuwepo na Ramadhani zilikuwa zinaingia na watu walikuwa wanasafiri kutoka mji kwenda miji mengine tofauti, na hatujapatapo kusikia kuna watu katika nchi maalum au eneo maalum walifungulishwa au walilazimishwa kulipa kwa mujibu wa hesabu ya maeneo yao. Haya anazungumza Imam Ibn Taymiyyah katika karne ya 8 takriban alivyokuwa ndio katika maisha yake. Sasa ukirudi huko nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasubiri masahaba zake na taarifa zinatoka kwa masahaba zake. Haijawahi kutokea taarifa kutoka maeneo ya nje ya hapo, wala hajawahi kuamrisha kuwa watu watafute maeneo ya nje ya hapo alipo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati nzuri wakati wa masahaba, naye ni sahaba Ibn Abbas. Huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa dua zoombewa, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil, na vile vile kuna Allahumma allimhu alkitaba wal hikmata. Huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kwa kuwa umri wake alikuwa ni mdogo. Katika masahaba chipukizi wadogo ni huyu Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajmain. Sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ni kijana mdogo, inasemekana hata hajafikia baligh, alikuwa na umri wa miaka 13, lakini alikuwa Mwenyezi Mungu alimpa kipaji kikubwa sana cha kupata ilmu, na baada ya hapo akaelimika kupitia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaishi mpaka kufikia mwaka wa 68 wa Hijri ndipo alipofariki. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi takriban miaka 58. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliendelea kuishi miaka 58, sababu alikuwa kijana mdogo, na inasemekana amefariki akiwa na miaka 71. Sahaba huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa masahaba wakubwa sana. Tunaposema chipukizi, manake umri wake alikuwa mdogo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, lakini kwa hishma na hadhi huyu akiitwa turjumani alquran, mfasiri wa Quran, na akiitwa habrul umma, alikuwa ndio mwanachuoni wa umma wa Kiislamu, alipata lakabu hii sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likatokea tukio ambalo limehifadhiwa na ni hadithi sahihi, imo katika Sahihi Muslim, nayo ni kisa maarufu, kisa cha Kuraib. Wakati wa zama zake bwana mmoja anaitwa Kuraib. Huyu alitumwa kutoka Madina, alipewa ujumbe maalum, kazi maalum, akenda zake mpaka Sham. Alipofika kule ukaandama mwezi wa Ramadhani, yuko kule, akasema yeye mwenyewe istahalla alayya Ramadhan wa ana fi Sham, faraa an-nasu al-hilala wasamu wasama Muawiya, watu mwezi wameuona, mie umeniingilia mwezi nikiwa niko kule Sham. Muawiya ameamrisha watu wamefunga, na funga imeanza kule kuanzia Ijumaa.
Katikati ya mwezi akafunga safari kutoka kule akarudi zake mpaka Madina. Alipofika Madina akakutana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, akauliza suala lake. Katika mazungumzo ya kuzungumza wakajadili suala la huu mwezi wa kuonekana mbali, au kwa lugha ya sasa hivi mwezi wa kimataifa, kuwa muonekano huko mbali sana, ambayo na ni tofauti tayari imetokea na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiishi hiyo tofauti. Tuzingatie haya, yani linatokea hilo tukio, sahaba Ibn Abbas yuko hai, ni mtu mzima mwenye ilmu yake anayeheshimika pale Madina, na masahaba wapo wengi sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matabiin, watu waliokuja wakazaliwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wamewadiriki masahaba nao wanaita tabiin, kina Al-Hasan al-Basri na wengineo, matabiini wakubwa wakubwa walikuwepo katika zama hizo. Sasa huyu sahaba katika mazungumzo yake Ibn Abbas pamoja na bwana Kuraib, katika mazungumzo yaliyojiri, yule akamwambia, bwana, tumefunga sisi Ramadhani kule, mimi leo ni Ramadhani ya kadhaa, mbona iko mbele? Kwani nyie vipi? Anasema sisi tumeuona Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa. Ibn Abbas akasema bar raainahu lailatas sabt, sisi tumeuona kuamkia Ijumaa mosi. Wala nazalu nasum hatta nukmila 30 au narahu, na hatutoacha kufunga mpaka tukamilishe 30 au tuuone mwezi 29. Lakini zingatia, yeye amechelewa, yani watu wa Madina wamechelewa kuanza, wameanza wao hali ya kuwa ni siku ya Jumamosi, na watu wengine wameanza siku ya Ijumaa, watu wa Sham. Unaposema kuwa tunakamilisha 30, inamaanisha siku ya mwezi 29 itakuwa ni siku ya mwezi 30 kwa upande wa Sham, watakuwa ndio Ramadhani yao ya mwisho kabisa, ambayo kwa wao ni haramu siku ya pili kufanya nini? Kufunga, mwezi umeisha. Sisi tumefahamiana eh? Sasa akashangaa alivyosikia maneno hayo bwana Kuraib, ndio akamuuliza swala, awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamihi, kwani wewe hutosheki kuwa Muawiya ameuona na watu wameuona, si kuwa haujaonekanwa na wamefunga, na yeye vile vile Amirul Mu'minin amefunga, basi hutosheki nayo? Akaambia la, hapana. Kwa hapa unapata jawabu moja kwa moja, na hii ni masala ambayo kwenye hadithi hii Imam At-Tirmidhi alikuwa na maneno hapa ya kusema. Imamu Tirmidhi kasema nini? Akasema wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi anna likulli ahli baladin ru'yatahum. Dhahiru kalamu At-Tirmidhi hadha annahu laysa fi hadha ikhtilaf baina ahli al-ilm. Yamepokewa maneno haya na wanazuoni wameandika kwenye vitabu kuwa wanazuoni wanafanyia kazi hadithi hii, hadithi sahihi kabisa ameipokea Imam Muslim kwenye Sahihi Muslim. Kwa hiyo haina utata, hakuna mtu anaweza kabisha akasema hii sahihi, hii hadithi labda pengine si sahihi, hakuna anaweza kubisha. Lakini wakaanza sasa kuleta mvutano wa maneno usiokuwa na lazima. Alikusudia vipi? Alikusudia vipi? Na maneno yako wazi kabisa, maneno yako wazi, hayana kuwa alikusudia vipi, hayataki tochi. Ni kuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaulizwa swala, na aliyeulizwa ni habrul umma, aliyeombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili hii inahesabiwa katika usuli alfiqhi ni nassun fil mas'ala. Na juzi tulikuwa tunasoma usuli alfiqhi hapo kuwa hizi dalili zinagawika. Kuna dalili dhahiri yake nasema hivi, kuna dalili inaitwa nas, sawa eh? Na kuna dalili inaitwa mujmal, na kuna dalili inaitwa mufassar, na kuna dalili ambayo hiyo haina mjadala, ni ya mwisho kabisa, ambayo ni muhkam. Sasa hii ni nas, kwa maana ya kuwa ikigongana na dalili nyingine ambayo wewe mpaka uitie mwega mwega kidogo, uijazie jazie ndio ulete ile tafsiri unayotaka. Alafu kuna dalili ambayo iko wazi kwenye jambo husika, haitiliwi nyongeza nyongeza, iko wazi. Hii ndio inayotangulizwa kisheria, na ndio maana tukawa tunasema kuwa msimamo huu ndiyo msimamo unaonekana ni sahihi, na ndiyo kauli ambayo Imamu Tirmidhi anasema wal amalu ala hadha inda ahli alilm, kwa wanazuoni wa ilmu hadithi hii ndio wanaifanyia kazi Kwa nini? Kwa sababu hadithi hii katika kiusuli fiqhi ni nassun fil mas'ala. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuhoji hayo, hawakujadili hayo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wako Madina wanatizama mwezi. Wameuona mwezi wanafunga, hawajauona mwezi kumetandwa wingu wanafanya nini? Wanakamilisha 30, wanasubiri siku ya pili. Huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo wa masahaba nao ulikuwa ndio huo huo waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo al-khilafa ar-rashida yote ikamaliza, al-khilafa ar-rashida yote. Na ndio maana wanazuoni katika kuyaeleza haya wakaeleza wazi kabisa. Anasema mwanachuoni baada ya kuendelea kwenye ile hadithi aliyopokea Imamu Nasai, wa ala hadha jara al-amal zamana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, haya tunayoyasema ya kufunga kwa mujibu wa maeneo yao na kutosheka na maeneo yao na kufuata utaratibu wa kimaumbile alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndicho kilichofanywa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa zamana al-khulafai ar-rashidin, na zama za makhalifa watukufu, wal a'immatul arba, na zama za maimamu wanne waliokuja baada hapo, Imam Ahmad, Imam Malik, Abu Hanifa wa man ba'dahum, na waliokuja baada hapo. Hakukuwa katika zama zote hizo, si masahaba, si tabiini, si tabi tabiin, aliyekuwa mtu anasubiri taarifa kutoka mji wa Iraki, yeye yuko Madina. Hakukuwa kitu kama hicho. Hayo ni maajabu na mambo yaliyozuka baada ya hapo, na hasa hasa zilipokuja hizi teknolojia zikaja zikawakoroga watu. Tena ikawa teknolojia, kule wanasema wameuona, na uhalisia wallahi kuna taarifa nyingi zinasemwa kuwa zimeonekanwa na katu inakuwa haujaonekanwa, kama tutakavyokuja kuona kwenye maandishi haya ambayo yatafuata baada ya hapo. Kwa hiyo huo ndio mtizamo ambao tunaupata uliojengeka katika misingi ya yakini. Twende katika taarifa ambazo zimetolewa. Moja katika taarifa imetolewa na doktori mmoja ambaye ni khabiri alfalaki. Huyu ni mwanachuoni, mwanasayansi wa anga. Anasema, anaitwa Subaih bin Rahman Saidi, inna alhisabat alfalakiyya liharakati ash-shams wal ard wal qamar, hesabu za kifalak zinazoonyesha mwenendo wa jua na mwenendo wa mwezi na ardhi, wa taathiri alkawakib as-sayyara al-ukhra ala harakati al-qamar, na jinsi gani kuathirika mwezi na mwenendo wake. Tudhhiru anna hilala shahr Ramadan alkarim liam 1445, inaonyesha wazi kabisa mwandamo katika mwaka huu 1445, ndio leo na kesho, mwandamo huu hijri, sayaktarinu bimashiati llahi taala bishams inda saati alwahida wa daqiqatin wahida wa 32 thania dhuhra alyawm alahad almuwafaq. Wanasema ni saa 7 kwa kule, kwa sababu huyu ni mtaalamu wa Omani, sawa eh? Omani wako mbele kuliko sisi kwa saa moja, tumefahamiana eh? Saudia wako sawa takriban saa ziko sawa sisi na wao, ila kuzama jua na kuchomoza jua tuko tofauti nao, lakini saa tuko sawa. Kwa hiyo anasema kwa pale ni saa 7 ambayo kwetu sisi ni saa 6. Na ndio maana leo adhuhuri nikakwambieni saa 6 na dakika 2, humu anasema na dakika 1 na sekunde 32. Ameenda kwenye machambuzi. Na hapa tunaona adiqa fi ta'bir, ni kuwa kuna wanazuoni wengine wanaposema kitu ikiwa kimesema saa 1 au saa 5 au saa 6 na dakika 2 na sekunde kadhaa kitaalamu, kwa hiyo yeye habadilishi, hakwambii saa 6 na sekunde na dakika 2, wakati ile ni dakika 1 na sekunde 32, anakwambia zile zile. Wako wengine ni kama saa 1 na dakika 2, wengine atakwambia kama saa 1 dakika 5 3. Sasa kila mmoja na vile anavyoamua katika maamuzi ya kutoa, lakini usahihi uko hivyo, ni kuwa leo hii mchana wa leo saa 6 na dakika 1 na sekunde 32 hasaba tawqit, watakunu ru'yatu hilal bidhalika al-yawm sa'ba jiddan. Anasema kwa hiyo kwa kuonekanwa pale litakapozama jua ni jambo gumu mno, fi jamii muhafadhati saltana wa ghalibiyati duwal al-arabiyya wal-islamiyya, katika maeneo yote ya mikoa ya Omani na katika maeneo yote takriban ya nchi za Kiarabu na Kiislamu. Kaunu alhilali yaghrubu ba'da ghurubi shamsin bi 9 daqaiq, Wa 26 thania faqat. Kwa nini anasema haiwezekani kuonekanwa? Yani hivi sasa hivi tayari kihesabu za kifalaki mwezi wa Ramadhani kwa hesabu za falaki umeshaingia, yani ushaandama kwa hesabu za falaki ushaandama. Lakini sasa anasema kwa mujibu wa sheria anasema Mtume swalla sallam, fungeni kwa kuuona ule mwezi na sio kutengukana pale jua na mwezi. Ni kuuona nyinyi pale unapoandama. Akasema jua linapozama itakuwa ni dakika 9 na sekunde 26. Yani utabakia juu angani kwa muda wa dakika 9 na sekunde 26, kwa maana ya kuwa uko karibu mno na jua, hauwezi kuonekana. Wayartafi alhilal inda alufuq bihawali darajataini, na utakuwa muinuko wake daraja mbili, ni digirii mbili tu umeinuka, kwa maana ya kuwa utakuwa uko chini sana, chini sana. Maana lile jua, ule jua lenyewe vile mpishano wake na daraja yake ni ndogo mno. Wa adafa as-Saidi, mwanachuoni daktari huyo akaongeza akasema, innal hilala sayushahad fi al-yawm at-tali al-ithnaini, mwezi utaonekanwa kesho Jumatatu. Hilal abu lailataini, utaonekanwa utakuwa ni mkubwa kama kwamba ni mwezi wa siku mbili. Fi jamii muhafadhat as-saltana wa mu'dham ad-duwal al-arabiyya, katika mikoa yote ya Omani na katika miji yote takriban ya Kiarabu, ambayo itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa tatu. Bisuhulatin wa yusrin, mwezi utaonekana kiwepesi. Haithu yamkuthu alhilal akthar min saa wa 14 daqiqa, hapo mwezi utakuwa angani kwa muda wa saa nzima na dakika 14. Yani baada ya kuzama jua utakuwepo angani kwa muda wa saa 14, saa 1 na dakika 14 utakuwepo jua angani baada ya ghurubi shams binisbati lisamai salta, wa yakunu ala irtifaa, na utakuwa umeinuka muinuko wa daraja 16, yani grade daraja zile 16 utakuwa umeinuka, yani utakuwa umeinuka muinuko mzuri tu, hakuna mtu ambaye atashindwa kuuona. Utakuja kuona kwa sababu kitaratibu za kianga na uwezekano wa kuuona mwezi ni lazima usipungue daraja 7. Chini ya daraja 7 huwezi kuuona. Kuanzia daraja 7 kwenda juu hapo unaweza ukauona, na kuna sababu nyingine vile vile za kitaalamu zinasaidia zaidi. Kwa hiyo anasema utakuwa umeinuka daraja 16. Wa alaihi, kwa maana hiyo sayakunu biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, yaumu thulatha, siku ya Jumanne. Anasema almuwafaq, siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 12 mwezi wa tatu, itakuwa ghurratu shahr Ramadan, shahri Ramadhan, itakuwa ndiyo siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndio taarifa yake aliyoitoa takriban kwa upande wa Oman. Tunakuja kwenye kitu cha pili ambacho kitatusaidia katika kupata yakini katika muandamo wa mwezi, na ndiyo mada yenyewe. Vipi tunapata usahihi wa kisheria ambao usahihi wa kisheria kwenye sheria umefungamanishwa na yakini. Ukikosa yakini ndani yake, unatakiwa usiingie kwenye ibada mpaka upate yakini. Anakuja anasema ma maairu ru'yat hilali Ramadhan. Wanazuoni wanachambua, wanasema ni kipimo gani ambacho hicho kinahesabiwa kuwa wewe umeweza kuuona mwezi ikiwa ni wa Ramadhani au mwingineo. Bihasabi waraqat ilmiya alafa albahithani Najib Mahmud Jarad wa Batul Anizi Bandar min Jamiat Lambar biunwan ijad muadala jadida lihtimali ru'yat ahillat al-ashhur al-qamariyya. Wanazuoni hawa wamefanya utafiti na wameandika maandishi ambayo maandishi hayo yanatoa uoni sahihi wa kuthibitisha muandamo wa mwezi wa Kiarabu wowote ule, usio kwa, yani si lazima wa Ramadhani, mwezi muandamo wote wa kisheria. Tuhaddid almaayir almustakhdama lirasd alahilla khasa'is alhilal alladhi yumkin mushahadatuhu bil'ain almujarrada ahammiha thalath. Vipimo vya kitaalamu ambavyo vinaendana na kisheria na vinathibitisha utukufu wa sheria. Kwa nini umefungamanisha na masuala mazima ya mtu aone kwa jicho? Anasema ni vitu vitatu vinazingatiwa. Umrul hilal, kwanza ule mwezi wenyewe, baada mesema kitaratibu mwezi unatembea, mchana nilieleza kidogo hapa. Mwezi unatembea kama jua tunavyoliona linatembea. Mwezi unachomoza mashariki kama jua linavyochomoza Mashariki. Na tunauona siku nyingine hasa kuanzia mwezi 23, 24, 25, 26 mpaka 27 huwa tunauona mwezi alfajiri alfajiri. Siku nyingine unachomoza alfajiri ya mapema, baadaye unachelewa kidogo, unachelewa kidogo, mpaka inafika wakati unachomoza baada ya sala kwa dakika kadhaa ya alfajiri, ndio unauona mwezi huo unachomoza kabla ya jua halijachomoza. Lakini kila ukichelewa hivyo, inafika siku kwenye mwezi 27, 28 hapo 29, mwezi unafika mpaka kuchomoza kwake, unachomoza sawa sawa na jua. Unakuwa uko mweko mmoja katika khati mustaqim, mweko mmoja pamoja na dunia. Kwa hiyo mwezi huwezi kuuona. Kwanza ni mchomozo wa pamoja na jua, mwanga wa jua ni mkali. Unapochomoza sasa unatembea na inafika pahali sasa unatengana ule. Yani huu ndo, hili ndo jua na hapa ni mwezi. Inafika wakati wa kutenguka. Kwanza nakutana kitu kinaitwa iktiran, alafu unafika kutenguka. Vile ukitenguka ndo unaambiwa sasa mwezi umezidi chini, kwa maana ya kuwa jua liko zaidi zaidi. Kwa hiyo kila likenda le jua linakwenda kuzama magharibi, ule mwezi unazidi kupata umri na unazidi kukimbia jua, linakwenda linakwenda linakwenda. Sasa baina hapa kutenguka mpaka kuonekanwa, leo hii mwezi umetenguka saa 6 na dakika 1 na sekunde 32 mchana, mpaka litazama jua saa 12 na dakika kama 40 takriban, 40 au 40 na kidogo kwetu sisi. Kwa hiyo litakuwa takriban limepata kama masaa 6 kama na nusu na kidogo na dakika kidogo chache. Wataalamu wanasema kitaalamu, wanasema kuwa baada ya kuondoka hapo, falqamaru bihaja. Kwa hiyo vitu vitatu vinatakiwa. Kwanza, toka lilipotenguka, yani ulipotenguka ule mwezi na jua, kuanzia pale ndio hesabu ya umri wa mwezi inaanza. Ni umri gani imechukua, wa muddatu mukthuhu wa ba'dahu wa bu'duhu ani shams. Vile vile baada ya kuzama jua, ule mwezi pale kwenye anga ulikaa kwa muda wa dakika ngapi? Tumeona hapa anaelezea kuwa kule Omani utakaa kwa muda wa dakika 9, itakuwa tayari hauwezi kukaa pale tena, utakuwa tayari ushazama. Kwa hiyo ni dakika chache mno. Tunaenda kitaalamu. Anasema na vile vile, kwa hiyo vitu vitatu: umri wa ule mwezi, muda utakaobakia pale baada ya kuzama jua, hauwezi kuonekana kabla hapo, au kizama nao pamoja hauwezi kuonekana kabisa, na muda pale utakaa muda gani, na umbali wake ule mwezi na jua una umbali kiasi gani. Tunajua kama jua lina mwanga mkali sana na mwezi unakuwa mdogo sana. Ukiwa umbali wake huu mwezi ndio hizo digirii, ikiwa umbali wake ni mdogo hauwezi kuonekana, kwa sababu mwanga wa jua ni mkubwa, utaficha uwezekana. Kwa hiyo jicho la mwanadamu haliwezi kuona. Kwa hiyo anasema ni vitu vitatu. Falqamaru bihaja la fatratin zamaniya baada wiladati, mwezi ukishakuzaliwa, yani ukishakutenguka na jua pale unahitaji muda maalum, hata yabtaida ani shamsi, mpaka uwe mbali na jua. Watabda hafatu biaksi ashiati shamsi linarawa ala shakli hilal, ili ile pembe yake iwe iko mbali na jua na upigwe na mwanga wa jua na tuweze sisi kuuona. Wa bihasabi almaayiri alfiziaiya, kwa mujibu wa kitaalamu na hesabu za physics, fa innahu min shibhi almustahil an yura alhilal alladhi yaqillu umruhu an 16 saa bilain almujarrada. Kwa mujibu wa kitaalamu ya kiphysics kabisa na mahesabu yake, kuwa mwezi hauwezi kuonekana hata kwa hapa anazungumzia jicho, kuwa jicho haliwezi kuona mpaka yatimie angalau masaa 16 kwenda juu. Kwa maana hiyo ukichukua masaa 16 kuanzia saa 6 ya mchana ya leo mpaka saa 6 ya usiku ya leo, masaa 12 hayo. Bado kama kuna nchi yoyote, mimi naijua nchi ya Mauritania, niliwahi kuitembelea, saa 4 ya usiku ndio jua linazama. Pia hawana uwezo wa kuona, kwa sababu saa 4 ya usiku itakuwa takriban ina masaa kama 8, sawa au masaa 10, sawa, itakuwa na masaa 10 takriban, masaa 10 ni masaa 6 ya hapa na 4 yale ya kuingia ya baada ya kuzama jua. Kwa Kwa hiyo itakuwa na masaa 10. Anasema kitaalamu, ili jicho lione lazima yapite masaa 16 ndio jicho linaweza kuona mwezi. Amma mi'yar mukth al-hilal fayuhaddid al-mudda ma baina ghurubi ash-shams wa ghurubi al-qamar yamkuthu al-hilal, wa bihasabi ad-dirasat al-haditha fa innahu min as-sa'b jiddan ru'yat al-hilal bil-'ayn al-mujarrada idha qalla mukthuhu an 30 daqiqa. Anasema sasa, mbali ya hivyo, suala la mwanzo ni kupata umri, kupata masaa 16 kwenda juu. Kwa hiyo hakuna katika nchi za Kiislamu hapa, hakuna nchi yoyote ambayo itazamiwa na jua baada masaa 16 na ziada ili waweze kuona. Tumetaja Mauritania kwa sababu ni nchi ambayo sio kwa nimewahi kutembea, lakini katika nchi hii ya nchi za Kiislamu basi hii inahesabiwa kama ndiyo iko far west. Sawa eh? Iko umbali wa magharibi wa mwisho kabisa eneo la hii mepu ya Afrika. Ukienda kuitazama mepu ya Afrika ilipochonga kule magharibi pembeni kabisa ndio Mauritania iko kule pembeni kabisa. Sawa eh? Na mji mkuu wake ni Nouakchott. Kule ndio mwisho, na kuchelewa kwake ndio saa 4, saa 4 na kidogo usiku ndio jua linazama. Baada ya hapo kuna bahari tupu, hakuna nchi yote ya Kiislamu mpaka unakutana na Marekani huko sasa. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana wanazuoni kitaalamu wakasema katika miji ya Kiarabu, miji ya Kiarabu ndo kabisa iko kati na kati. Miji ya Kiarabu labda itakuwa ni masaa 6, 7, 8, haiwezi kuzidi zaidi hapo. 9 au 10 kama huo Mauritania, na kwa sababu Mauritania vile vile ni nchi ya Kiarabu. Ama sasa, kwa hiyo kwa upande wa umri itakuwa mwezi haujafikia kiwango hicho cha masaa 16 ili tuweze kuona. Inamaanisha ni hakika kabisa taarifa yoyote itakayotoka ya kuwa leo watu wameuona mwezi pahali fulani itakuwa ni uongo, kwa sababu mwezi ni mchanga mno wa kuweza kuonekana kwa jicho. Hata hizo teleskopu kwa masaa hayo hawezi kuona. Nakumbuka kimahesabu anasema kuna masaa kama 12 ndio wanaweza wakaona kwa teleskopu, au kama sikosei ni masaa 12, na masaa 16 ndio kwa jicho. Kwa hiyo hakuna nchi yoyote ya hapa ya Kiislamu inayoweza kuona hata kwa teleskopu, hawezi kuona. Na sio maana yake mwezi haupo, upo, lakini mwembamba mno, hauwezi kuonekana. Na ndio maana kihesabu za kisheria haujaindama, kwa sababu hesabu za kisheria ili uhesabiwe kwa umeandama lazima uonekane kwa jicho, hata kama mtu mmoja tu ataona, lakini lazima uonekane kwa jicho. Kwa hiyo atakayefuata taarifa yoyote itakayotolewa akafunga kesho, ajue yeye anafuata hesabu ya falaki, sio hesabu ya shar'i, kwa sababu sheria haikubali hesabu ya falaki katika kuthibitisha mwezi. Kwa hiyo kuthibitisha mwezi kwa mwaka huu kwa hesabu za kisheria, basi itakuwa Ramadhani ni mwezi ni siku ya Jumanne ya kesho kutwa. Anaendelea vile vile anasema kuwa mbali ya masaa kuhitajika, vile vile panahitajika angalau 30 dakika. Zinahitajika dakika ngapi? 30 baada ya kuzama jua, mwezi uwepo juu kwa muda wa dakika 30 ndio uonekane. Tumefahamiana eh? Ambalo jambo hilo vile vile haliwezi kuthibiti kwa leo kwa nchi hizi za Kiarabu. Chengine, idhafa ila dhalika, mbali ya hayo anasema la takunu mumkina ru'yatu alhilal illa idha kana qad ibtaada an markazi ash-shams bihaythu sara al-qamar ya'kisu miqdaran min ad-dawi yumkinu ru'yatuhu. Umbali sasa. Kwa hiyo kuna umri, kuna ukubwa wa mwezi wenyewe na muda ule unaokaa pale, na jambo la tatu baada ya muda kuna kuja sasa hichi kitu cha kuwa kuna umbali fulani wa daraja na digrii fulani zinazosaidia kuweza kuona. Anasema walidhalika fa inna nisbata idaati alqamar min alawamil muhimma, mwezi kupata zawia fulani ukaweza kupigwa na mwanga wa jua ili sisi tuuone ule wembamba wake, basi hii ni jambo la msingi kisheria. Waqad tawassala alalimu alfaransi, mwanachuoni wa Kifaransa huyu mtaalamu katika masuala haya nini, yeye anazungumzia utaalamu wake tu, si Muislamu wala chochote, lakini anazungumzia utaalamu wake wa kisayansi katika masuala ya kifalaki. Anasema dhaba kutoka mwaka 1936 wameweza kuthibitisha kuwa Tahdidi listitala dunya allati tumkin ar-rasil min mushahadati hilal wa qadruha bi 7 darajat. Akasema kwa uchache lazima pawe pana digirii 7 ndio uweze kuuona ule mwezi, ambao leo tumeona kwenye miji ya Arabuni mingi itakuwa inatembelea baina ya digirii 2 au 3. Kwa hiyo hata ile 7 ya kuweza kuona kwa jicho haijafikiwa. Kwa maana pia zile sababu kuu tatu zote za kitaalamu zote hazipo. Na hapa ndo unapata utukufu wa kuwa sheria ya Kiislamu imezingatia yakini ya jambo ambalo kila mtu anaweza kulifanya. Na ndio maana masahaba wao wakafanya, hawakuwa na sayansi wao, hawakuwa na simu hizi, hawakuwa na teknolojia, hawakuwa na usafiri wa haraka sana wa kutoa taarifa kutoka maeneo ya wapi ya wapi. Watu wanalazimisha hadithi moja ya Arabi bedui mmoja alitoka akaja akaleta taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili ya kuonekana mwezi, na ulikuwa ni wa sikukuu. Kwa hiyo akathibitisha hiyo. Sasa bedui huyo ametoka wapi? Hana pahali mbali anapotoka, zaidi ya masafa ya kilomita kadhaa. Hata wewe tukikuweka shamba Makunduchi tukakwambia tembea kwa miguu uje huku mjini, sijui utachukua masaa mangapi mpaka ufike huku mjini. Na wakati huo watu usafiri wao mkubwa ni farasi. Ni wazi kabisa kuwa hao ni watu ambao walikuwa pembezoni mwa Madina na sio maeneo yaliyokuwa mbali. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri kutoka Madina na kwenda Maka na masahaba zake kwa muda wa siku 8. Siku 8 ametembea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika Maka. Kwa hiyo sheria la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na sheria haijawekwa ili wewe ikunufaishe na ufaidike wewe na teknolojia yako, na wale watu ambao hawana teknolojia hao wamekosa sheria. La, sheria imekuja biabsatil ashya, imeweka vitu vilivyokuwa vyepesi. Na ndio maana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu yusrun la usrun wala yushadda ad-dinu ala ahadin illa ghalaba, dini ni nyepesi na si nzito. Kiufupi tu kwa kumalizia maneno ambayo tumeyakusudia kuyasema na kuonesha hizi ni kuwa wataalamu washafikiria, washakisia, washasema ya kusema na washachambua, lakini kilichoonekana wazi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kufuata mwandamo wa kimataifa, wala masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajapatapo kufuata mtazamo wa kimataifa, wala haujawajia katika zama hizo. Na sahaba Ibn Abbas turjumani al-Quran aliletewa msimamo wa kimataifa na akaukataa, akasema la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatufati mtizamo huo, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaikum, tumewekewa tutizame, tumeuona hatujauona, tumetandiwa wingu hatujatandiwa wingu, sheria tumewekewa wepesi. Na hicho ndicho alichokifanya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wameandika ndicho alichokifanya makhalifa wanne, na ndicho makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aimmatul arba walifanya hayo, na tabi'in na tabi'i tabi'in, takriban wote walifanya hayo, na hayo ndio aliothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam. Haya yanasaidia kwa upande ambao walikuwa wanatafuta utulivu wa nyoyo zao, basi wanakuwa wametulia, wanachokifata hawafati kwa matamanio. Na wale ambao wanaofuata utulivu wa kutizama pahali popote au kusikia pahali popote, basi watakuwa vile vile na wao hawatusemi wanafuata kwa matamanio, bali watakuwa wanafuata ambavyo wao wamefuata baadhi ya wanazuoni walioonea hayo. Lakini bado inabakia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa masahaba al-khulafa ar-rashidin, at-tabi'in na tabi'i tabi'in, mwenendo wao ndio huu mwenendo ambao tunakwenda nao uliokuwa wepesi, unaofaa saliha likulli zamanin wa makan, unaofaa pahali popote, uwe kijijini, mijini, uwe baharini, uwe pahali popote, ni mwenendo ambao ni mwepesi. Wewe tizama mwezi umeuona, alhamdulillah, endelea na hesabu yako. Wallahu aalam, wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tuwe fursa kama mtu ana swala la kuuliza katika haya tuliyoyazungumza, inshallah aulize.